Hey, sasa hizi tena wadau, kwa jina naitwa Simon na karibuni tena katika page yangu. Okay. Tunaendelea na series yetu ya kutengeneza website. Na leo tupo katika episode ya 8 na leo tutaenda kuona jinsi gani ya kutengeneza ya kuweka image ikawa background katika website yako. Okay, kwa sababu katika episode iliyopita, episode ya 7, nilielezea on jinsi ya kuupload to image katika website, ila pia unaweza ukaiweka image kwenye website. Umeona, ukaiweka image kwenye website na pia hiyo image ikawa ni ndo background ya website yako. Okay, yaani maanisha kwa mfano image yangu si hapa, situmika picha labda kwa saizi ndio inaweza isiwe na maana, ila kwa mfano nataka maandishi Google hii ije kukaa hapa. Umeona, kwa kodi ya kawaida tu ukiweka tu picha, okay, kwa kodi ya kawaida tu haitofanya kwa sababu okay. Kwa kodi ya kawaida tu haitofanya kwa sababu kodi ya kawaida inaitambua hii ni kodi ya image basi, kwa hiyo haiwezi ika override, yani kwamba kitu kingine kikaja kukaa juu yake haiwezekani. Okay, kwa hiyo kama unataka uweke image yako iwe background katika nani yako website yako, then you have to type another code, na hiyo code ndio hii ambayo tutajifunza leo. Sasa kwa kuwa katika folder letu, na kama usahau katika folder lazima uwe na vitu ambavyo utakwenda kuvitumia, na kwa kuwa katika folder letu sisi tuna image yetu hii hapo, ndio hola, tuitumie hiyo hiyo tu kama ndio image tunataka kuweka kwa background. Kwa maana hiyo hii code hapa juu ambayo uchawi wake ndio huku upo kwenye website yetu saizi, tuifute, si ndio? Sababu picha ni ile ile. Au anyway, ili mambo yaeleweke zaidi, ngoja tufanye hivi, tuweke picha nyingine. Ngoja tuchague picha nyingine. Okay. Okay, mapics. Okay, labda tuchague picha hii hapa. Okay, just cut, Control X kucut au right click. Unaweza ukacut, unaweza ukacopy ukapeleka kule kwenye folder yako. It's okay. Then ukapaste huku. Okay, umeona tumeweka picha hii hapa. Hii tuipe jina, sipendi kuweka majina magumu kwa sababu kuna kuandika tena kule. Kwa hiyo tuipe tu jina hola 1. Tukiangalia type ya image, hii ni JPEG kama ile kule, kama hii nyingine, kwa hiyo haina tatizo. Kuangalia una right click, unakuja kwenye properties, ukifungua inaonyesha, ila kama unapenda kutumia shortcut kama mimi, bonyeza alt, bonyeza na enter. Ukibonyeza hivyo itakuletea. Alt ni button ambayo ipo kulia kwa ile button lako kubwa la kwenye kompyuta ya space. Okay, kwa kulia kwa space ni alt. Kwa bonyeza alt, bonyeza na enter, itafanya hivyo, okay? Kama unavyoona hapo. Kwa hiyo tuendelee. Kwa nataka hii hola 1 iwe background, hii iwe tu picha ya kawaida. Kwa kwenye kuweka background image kidogo kuna tofauti, kwa sababu ukiangalia vitu vyote ambavyo tunataka vionekane kwenye website yetu tunaweka tu kwenye nani huku mpaka sasa tumeweka tu kwenye index.html, ndio? Hamna kitu chochote ambacho tunataka kionekane, tumeweka huku kwenye hola.css. Hii ni page kwa ajili ya editing, kwa ajili ya kustylize website yako, ila huku ndo vitu vyenye vitu vya unavyoviedit, unavyovipa style vinapokaa, okay? Kwa hiyo kwa kuwa saa hizi tunataka tuweke background image, ndo hapa tofauti yake ilipo kati ya kuweka image na background image. Background image uweke huko kwenye HTML file, unaweka kwenye CSS. Kwa hiyo utakuja tu huku chini, okay. And hii hapa image ya kwanza itofute, ndio ile ya kwanza. Okay, turudishe, okay, nishakumbuka, turudishe. Okay, hapa tuandike just light body, kwa sababu ile background picha yako itakava body nzima. Na maana gani? Hiyo background yako itakava hii kote huku kote kwenye website, kuanzia huku juu huku kote zitakuwa kwa utaweka, manake itakuwa itakava body, si ndio? Kwa utaweka body, then ndani ya body andika background. Umeona, kwangu mimi inaniletea option nyingi nyingi, kuna background peke yake, kuna background image, background position, repeat, variability, sijui, ila mimi nataka background image.
Kwa utaandika tu neno background image kama unavyoona hapa, background image, then after that andika neno URL kama ulivyoiona, then fungua hili bano lifunge hapa, afu weka ki semicolon. Kwa hiyo jamani, kama tulivyosema episode za mwanzo kabisa, hii ni kodi, kwa hiyo inabidi uandike vitu kama vilivyo. Kwa hiyo background image andika URL, afu ndio hapa katikati ndio naweka jina la hiyo image yangu. Kwa hiyo image yangu ni hola dot hola 1, ndio tumeona huku ni hola 1, hii image ya kawaida and hola 1, afu tumesema nani yake, type yake ni nini? Ni JPEG. Na kama unaona shida kwenda kwenye properties, wewe weka tu hapa. Ukiangalia hapa pembeni kwenye item type hapa kuna JPEG file. Umeona? Kwa hiyo ichukue tu hivyo. Njoo hapo weka hola1.jpg. Then ukisave, ukija kwenye website yako huko, refresh, boom. So umeona eh? Umeona sasa, hii ndio tofauti ndio nataka kuifanya kwamba ile kodi ya kawaida ambayo ipo kwenye HTML file ni hii hapa. Umeona, hii ndio image ya kawaida. Kwa hiyo ndio image hii hapa, hii ya kitoto kimenuna hapa. Image ya nyuma hii background hii kitoto kilicho kunjua mdomo. Okay. Iko afana jamaa wangu mmoja namuita anaitwa Mgwachi. Kafana naye sana hii kitoto. Okay, na anapenda hivyo hivyo kupindua pindua mdomo huyo mshikaji wangu Mgwachi. Okay, kwa hiyo hii background ya nyuma ndo kodi yake hii hapa ambayo tumeiandika kwenye hola.css, sio kwenye HTML file, no, kwenye CSS file. Okay, ndio inapoandikiwa kwenye file lako la kuedit. Kwa hiyo utaenda body. Kwa nini body? Kwa sababu ina cover body yote ya website. Then utakuja utaweka background image hiyo hapo. Umeona bana? Kwa hiyo ndio hivyo tu. Kwa hiyo katika kuweka background image tumemaliza, na sisi mmeelewa vizuri tofauti yake. Inakaa kwenye CSS na unaandika kama hivyo, hii huku inakaa kwenye HTML file na unaandika kama hivi. Umeona? Basi, na kama nilivyokuambia, background unaweza uka overwrite vitu kivipi? Kwamba background ipo nyuma, hii Google H1 ipo mbele ya nini, ya background, kwa sababu ukiangalia kwenye H1 huku Google hii hapa, umeona? Kwa hiyo ipo mbele, na hii paragraph tag hii hapa ipo mbele ya background, ndio maana hiki cha nyuma kinaitwa background. Okay, kwa hiyo ndio simple kama hivyo. Okay, tumalize kabisa. Kitu kingine ambacho nataka leo tujifunze, kwa background image mshaelewa. Kwa hiyo nataka nifute tu, sitaki nichanganye, yani kwenye muonekano kule namaanisha. Umeona? Kwa hiyo ukija kisave, refresh, then tumerudi kama kawaida. Okay, kitu kingine wanangu, nitaka nionyeshe jinsi ya kuapply, ya kuupload video. Nilisema nitaelezea jinsi ya kuweka video katika website, na jinsi ya kuweka video ni rahisi tu, unaweka tag ya video. Okay, ukifungua tag ya video utaifunga hapa chini, umeifungua hapa, umefunga hapa chini. Kumbuka image peke yake ndio ina image, sio peke yake, ila image ina tag ya moja tu, haina kufungua na kufunga. Image ndio kama hivi, image source, umemaliza. Okay, ila video utaweka video, utaweka video kufunga, then hapa katikati ucha wako utaandika. Kwa hiyo hapa katikati tunaweka kitu inaitwa source. Okay, kuna tag nyingine inaitwa source ndio utaiandika. Okay, kwa hiyo ngoja nielezee hii. Source kifupi chake kinaitwaje? SLS. Kama hapa kwenye image kifupi chake kinaitwa source, ila kwenye video, kwenye audio huwezi ukaandika tu kifupi CLS ukaacha. Umeona, lazima uandike ile neno source, then ukimaliza andika hii CLS. Sasa CLS source, umeona, sawa sawa, hiyo video yako iko wapi? Yaani source yake jina lake linaitwaje? Alafu mwisho unaandika ni type gani ya video, MP4, AV, sijui MP3, no, MP3 ni audio. Umeona? Kwa unaandika ni type gani ya video, okay? Ila kumbuka nilisema kitu kimoja, chochote utachoadd kwenye website yako lazima kiwepo kwenye ile folder lako. Kwa hiyo kwa saizi tufanye hivi, tuje tu tutafute image, I mean tutafute video, but tunaweza tukaenda kui-add kule video yote unaweza ukaweka. Just mimi nataka tu na video yangu mwenyewe naitaka.
Okay. Yeah. Hii hapa just kwa kama ukilike ukicut kwenye folder ambayo hiyo video ilikuwepo mwanzoni itatoka. Ukikopi itabaki huku na kule itakuwepo, umeona. Kwa mimi nacut kwa sababu sitaki nijaze kompyuta yangu kwa kuweka vitu mara mbili mbili. Okay, tunakuja na paste huku. Na kama unavyoona jina lake ni refu, kwa ili nisipate shida kule kulitype na rename, then na copy hapa. Okay, nimecopy ili jina. Copy ni simple tu, na right click na then copy. Okay, then tayari. Kwa ukija huku tumesema video image video source. Okay, hapa inabidi tujue pia ni type gani ya video. Kwa uki right click hapo utaona ni MP4, au ukiweka tu mouse hivi unaona MP4, item type MP4 video file. Unaona? Kwa ukija hapo ukiandika, unaandika ile jina la nyimbo la video. Umeona? Kwa usione jina refu hivi linachanganya changanya. Kama jina lako tu ni nyimbo Alikiba, basi itakuwa Alikiba. Hili lote ni jina tu la nyimbo moja. Kwa usione jina refu. Kama ni nyimbo tu umeandika Diamond Eneka, basi Diamond Eneka. Okay, kwa mwishoni kunaandika .mp4 kama ulivyoandika hapa hola.jpg. Kwa nyimbo yako jina lake itakuwa lolote, kama itakuwa Diamond utaweka Diamond. Naonyesha kwa hapa. Umeona? Yaani ninachomaanisha ni hii urefu usikuchanganye. Hii ni jina tu la nyimbo. 2 Chainz, Proud, kaimba na nani, YG na Offset, si ndio? Kwa hiyo tayari tumemaliza. Na pia inabidi uweke ni video type gani. Kwa hiyo utaandika hapa neno video, utaweka mkato wa mbele slash, then utaandika MP4. Okay. Jamani, najua nawatisha kidogo hizi kodi ziko kwa nyingi, kila ninavyoenda kodi nazidi kwa nyingi. Ila ni hii episode, yani ni hizi za mwanzo tu. Kwa mwanzo hapa vitu lazima viwe vingi, kwa sababu ukiangalia vitu tulivyovisoma vipya ni vichache, kwa hiyo ndio maana vitu utaviona vingi, na uzuri wake ni kwamba unavyozidi kuendelea vitu ni vile vile. Umeona? Kwa ukija hapa ukiweka hapa, umeona kuna box jeusi huko limeonekana. Umeona? Ili box jeusi ndio video yetu. Sema kwa saizi haiwezi kuplay kwa sababu kuna kitu tumemiss. Okay, kitu tulichomiss hapa kwenye link yako ya video kuna attribute. Kama nilivyoelezea attribute katika episode za mwanzo, au kwa jina jingine mimi niliita branch. Umeona? Hiyo attribute ya video naandika controls. Umeona, utaandika hili neno controls, then utaweka sawa sawa na vidude kama kawaida, afu hapa katikati utaandika controls aina gani, andika neno autoplay. Okay, kwa ukiweka controls autoplay, ukija ukinani hapo, okay, refresh, boom. Umeona saizi video box jeusi kama kawaida, ila kuna kisehemu cha kuplay na kuna sehemu za sauti nini kuweka kubwa. Ukija ukiplay, ngoja tusikize kidogo. Umeona video yetu imeanza.
It's TRU Radio, WTRU, 6 o'clock, 6 o'clock. Time for Grand Street to Rock at the home of the Hair Weave Killer. 2 Chainz, phones are going crazy. Everybody's on the video set. The countdown to Mother's Day 2018. Trying to make my mama proud. I ain't trying to let my mama down. Let's go, Tick.
I'm just trying to make my mama proud. I ain't fucking around. To university, I pulled up in Merkel B. Mama, how I feel, double bags of Hercules. Soon as I finish pissing, I put the seat down. On my mama be done come on day my ass out. Only child, no siblings, no besties. I couldn't do nothing right like a
Kwa mmeona wadau kwamba video yetu imeingia katika website yetu, na pia unaweza ukafanya chochote katika video. Kama unataka kupeleka mbele kama kawaida, utakuja utapeleka hapa hapa pap, inasogea mbele. Umeona, kama unataka kumute, kama mimi hapa sasa nimemute, ndio maana mimi nasikika nikiongea nikiplay.
Compatible. Find this sounding just like a rattler. 223 caliber, you ain't in my caliber. Mama told me Perkins got keep giving me above. Get on that G6, I'm flying higher, lighting on the rug. Mama, I put go out on my mama. Every nigga not your partner, son, when you come up. All them bitches in your face.
Kwa mmeona wadau, kama ndio hivyo, kama unataka kuongeza sauti na kupunguza, kuna hii hapa.
Jack in his prime with Madonna.
Hapo sauti iliongezeka mpaka mwisho. Hapa nimepunguza kwa sasa na mute nikiongeza.
Tryna make my mama proud. I ain't tryna let my mama down.
Umeona? Na pia kama unataka kuweka video kubwa kama kawaida, unakuja kwenye kidude cha chini. Video imekuwa kubwa, kwa ukitoa mute yako.
Ready no hoe.
Mama ain't raised no hoe.
Mama ain't raised no hoe, yeah.
Mama ain't raised no hoe.
Let my mama down.
No, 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 no.
Yeah, I'm just tryna make my mama proud.
Mama brown, yeah.
Yeah, I ain't tryna let my mama down. Yeah, mama ain't raised no hoe.
Mama ain't raised no hoe.
One more time. Yeah, my mama ain't raised no hoe.
Mama ain't raised no hoe.
Yeah. Mama ain't raised no hoe.
Mama ain't raised no hoe.
Yeah, mama ain't raised no hoe. Yeah. Man, but my mama second house with the club, man.
Nahisi mmeelewa hapo wanangu. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka video, ni simple kama hivyo. Na baada hapo video pia unaweza ukaiedit, na maanisha nini, unaweza ukaiposition kokote pale unapotaka kuiposition popote. Kwa mfano unataka kuiweka hapo, unataka iweke huku mwanzo, popote vile unaweza ukaiedit. Na positioning nitakuja kuelezea vizuri baadaye, kwa sababu positioning nayo ni pana na mambo mengi, umeona. Ila chochote kile ambacho kipo kwenye website yako unaweza ukakiposition, yani kwa mfano Google utakika hapo, kwa sababu hapa tumeweka tu center. Kama utakika hapo center unaweza ukabadilisha ukaiweka huku chini, ukaiweka kokote pale unapotaka, umeona. Kwa hiyo iko kitu ndo nitakuelezea. Na pia hapa tumeongelea ni video, pia unaweza ukaweka audio. Ngoja tuone jinsi ya kuupload audio katika website yako. Okay. Kuweka audio unakuja tu hapa kama kawaida, hapa kuna kodi yetu ya video, then shuka chini ili muone vizuri, muone vizuri. Kwa hapa fungua tu tag inaitwa audio. Ukifungua hapa itafunguka. Umeona hapa katikati kama kawaida, kama umeweka kwenye video, umeweka video, umefungua video, umefunga video, na hapo umefungua video, umefunga video, audio, umefungua audio, umefunga audio. Alafu kingine unaweka ni source. Okay. Kisha weka source yake ni nini? Haya, kama kawaida audio, video, chochote unachoweka kwenye website lazima kiwe kwenye folder la website. Okay. Kwa kuwa saizi hatuna audio yote, ngoja tu drag audio hapa. Kati, then nitaileta huku kwenye folder, I mean kwa folder yangu. Umeona, nitaileta kwenye folder yangu, nitapaste. Umeona, nimechukua nyimbo ya Drake ambayo inaitwa Upset. Kwa jina refu sitaki fujo tena, nitakuja tu nitalipunguza hili jina. Nataka tu ibaki ya Upset. Okay, kama mnavyoiona imebaki upset, upset, upset. Okay, kwa hiyo ukija huku umeweka audio, inabidi uweke audio source yake. Kwa hiyo nyimbo jina inaitwa Upset, ni mvivu wa kuandika, kwa hiyo sitakuandika, nakuja na copy tu hili jina, si ndio? Then nakuja naangalia type ya audio ni MP3. Okay, kwa hiyo nakuja huku naweka hiyo hapo .mp3. Okay, then utaweka tena audio kama hapa tulivyoweka video slash mp4. Kwa hiyo hapo utaweka audio slash mp3. Basi utasave, kija kwenye website yako ukirefresh, boom, itakuja. Ila kwa sasa hivi huwezi ukaiona hapa. Kwa sababu gani? Kuna kitu tumemiss, kama tulivyoweka video muda ule ilishindwa kuplay. Kuna hii controls attribute, kuna branch ya control tuliacha kuiandika. Kwa hiyo na hapa itabidi uiandike. Okay, control then autoplay. Okay, kwa kama kawaida ushaika hii attribute, usisahau ni ya muhimu. Kwa hiyo controls autoplay, ukija ukisave, ukija njoo refresh. Umeona kwanza hizi zimechanganyika changanyika hapa, ila imekuja hapa chini. Haimaanishi hii ni video kwamba nani yake ndio ipo chini hapa, hapana. Hii ni audio ipo tofauti, au tufanye video uone vizuri. Ni comment out hii video hii nini hii image. Unakumbuka nilielekeza jinsi ya comment out na umuhimu wake ndo kama hivi labda. Umeona? Na comment out hii image, kwa hiyo haitaonekana kule katika website yangu. Itaonekana tu hii video na audio. Labda nikisema na video ni comment out, then nitakuja nitaweka hapo ile tag ya kufunga ya comment, nitaiongea hapo. Kwa nikisave, kija hapa refresh, And boom, hamna image, hamna video. Okay, tunatupa paragraph yetu tete tete, then tuna Google. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii ni audio, kwa hiyo nitaplay muisikie kidogo.
Yeah.
Na kama tulivyoweka video huku, unaweza ukasogeza mbele, unaweza ukaongeza sauti, unaweza ukamute kama nilivyo mute saa hizi ili mimi niongee. Kwa unaweza ukaifanya popote vile kama video ya kawaida unavyofanya. I mean kama audio ya kawaida unavyofanya.
That's why they need me out the way, what you expect? Got a lot of blood and it's cold. They keep trying to get me for my soul. Thankful for the women that I know. Can't go 50-50 with no hope. Every month, I'm supposed to pay her bills and get her what she want. I still got like 7 years.
Okay, inatosha jamani. Najua hii tutorial ilikuwa ya burudani zaidi. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, ni simple as hivyo. Tutorial nyingine sijajua bado tutaenda kufanya nini, ila nitapata cha kufanya, maanake bado sana tufike. Ila kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba hii HTML tunakaribia kumaliza na soon tutaanza kutengeneza PHP, tutaanza kutumia PHP. Na kingine ni kwamba website za zamani jamani zilikuwa hazina kabisa mambo ya PHP, JavaScript, Python haikuwa haina kabisa. Website za zamani zilikuwa zinatumia tu HTML na CSS basi. Na maana gani? Mpaka level hii tuliyofikia, yani mpaka tutakapokuja kumaliza maybe hii series ya HTML na CSS, tutakuwa wewe pekee unaweza ukawa na uwezo wa kutengeneza website yako kwa kutumia tu HTML na CSS, kwa sababu utaprint vitu, utaweka pale kila kitu fresh bila shida yoyote. Okay, ndio hicho tu nilichotaka kuwakumbusha. Haya, asanteni tena kwa kuangalia jamani, asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuichagua video yangu. Kama kawaida jamani, napata subscribe chache sana wanangu, mnanikatisha moyo kutengeneza hizi video, nahitaji sana hizo subscribes. Kwa ongezeni hapo subscribe. Subscribe umuhimu wake ni labda tujue wengine. Uko subscribe, mimi nikija nikiupload video itakuja kwako notification kwamba bana Simon ameupload video mpya. Kwa hiyo inakurahisisha wewe mwenyewe kupata updates juu ya video zangu ambazo na upload. Okay, kwa hiyo ndio iko. Subscribe, nipe like, umemind video nimezingua sehemu, weka dislike hiyo. Una shida yoyote, na hapa hii ndio important part, kwamba una shida yoyote, comment ipo chini, comment hapo chini, then tutashirikiana. Kuna kitu chochote unataka tushirikiana, kuna kitu chochote nimekosea unataka unielekeze, comment chini, then tutashirikiana. Asanteni.